Saa 7:53. Flora, tumeongelea kesi kubwa ambayo unayo, maana kila wakati huwa una mambo mengi.
Habe.
Mm.
Usipole
Na kesi za ajabu ajabu. Ukicheza wanakulaza nje.
za ajabu ajabu.
Eh?
Wanakulaza nje.
Ah, na ulisema hiyo isha kutokea hiyo.
Wanakulaza vipi nje?
Kama mara mbili tatu hivi.
Inakuwaje? Yaani ulikuwa
Eh.
Yaani nilienda, nilikuwa nashughulikia kesi ya mtu mmoja, nikimsema watamjua, kwa tusimseme, ambao nilikuwa mkoani Musoma.
unashughulikia kesi ya aina gani? Mm.
Nilikuwa niko hotelini bwana wane.
Mhm. Mhm.
Wakakulaza nje.
Wewe nilitoka vizuri, mi ni mbishi, sikubali kushindwa.
Eh?
Kwa hiyo nilitoka kumhudumia huyo mtu, nimemhudumia anavyolia nini, ni kitu cha ajabu yani ukiangalia scenario ilivyokaa, ni kitu ambacho yani huwezi kukiimagine. Na mamake akakwambia kwamba nikifanya maombi tunapigwa vibaya. Kwa hiyo sisi hatufanyagi maombi, tunaenda hivyo hivyo.
Mm.
Nikatoka mimi nikasema nitaenda kufanya maombi na kitawezekana tu. Nimetoka pia na pale, nimeingia kwenye gari naenda kusali kidogo kidogo naenda. Nimeenda kama kilomita 3 mzee, njia sioni.
Mhm.
Nikiwa nataka kufungua macho naumwa sana kichwa. Kiasi kwamba naona kama yani njia inagawanyika, yani naona kama kichwa kinagawanyika.
Unaona njia nyingi nyingi.
Nyingi. Nikapiga simu, bahati nzuri nilikuwa nimeenda kufanya kazi ya USAID huko Musoma.
Mm.
Kwa hiyo nikapiga simu za madereva wa USAID nikamwambia jamani njoni mnisaidie, wakanichukua wakanipeleka kwenye hospitali ya CF pale Musoma.
Mm.
Nilipofika pale wakaniangalia macho wakasema mbona hana shida. Niliposikia sina shida nikaanza kuogopa.
Mm.
Nikarudi hotelini nikampigia mchungaji wangu simu nikamwambia naomba tusali. Alisali sana yule baba. Asubuhi ilipofika nikawa sasa naona lakini naumwa sana kichwa.
Mm.
Nilimeza painkiller nikatoboa kwa yule mama tena. Sikujua kama ndo shida ile.
Yeah.
Nikaenda tena kwa yule mama. Nilivyoenda nikapeleka vyakula, nguo, nini, takataka zote za nyumbani. Nilivyowapelekea wakanifurahia, yule mama akalia sana. Nilivyorudi sasa hotelini. Siku hiyo sasa nilirudi vizuri na njia nikaiona. Nimerudi nikalala, nikasali kawaida. Mimi sijui kusali sana. Kwa hiyo nikasali ile kawaida kidogo ile ninajua.
Mm.
Nikalala. Sasa hotelini nilikuwa ghorofa ya 4.
Mm.
Alafu chumbani, ukitoka chumbani kwangu ni corridor. Unaenda kuna corridor ndefu, unaingia chumba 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 hivyo.
Mm.
Kwa hiyo niliamka saa 9 usiku nikajikuta niko nje ya chumbani kwangu.
Mm.
Kwenye ile corridor.
Uko kwenye corridor.
Kwenye corridor alafu
Ila haupo nje kabisa, ila kwenye corridor.
kwenye corridor si ni nje sasa hapo, kwani hapo ni ndani hapo sasa?
Nje hiyo, nje ya chumba hiyo.
Ningekuwa ni wamenishusha kitandani wakanifungulisha mlango nikatoka nje nikalala nje ya corridor.
Wamekutoa kitandani.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoamka, niko wapi? Nikaanza kujifuta kama mtu ambaye umeanguka kwenye unga.
Mm.
Ushaona umeanguka kwenye unga, unajipanguza kufuta lile vumbi. Alafu niko sijavaa nguo. He?
Mm.
Na nilivyoshika mlango ukafunguka, niliingia ndani kama pulizo.
Du.
Yaani niliingia ndani pup.
Mm.
Nilivyoingia ndani nilikimbia moja kwa moja kwenye Biblia, nikaishika ile Biblia, naona kama hainielewi, nikaishika, nikaing'ata, nikaambia Mungu nimekosa nini? Nikaingia kitandani naona kama bado nina vumbi.
Kama una wengi hivi.
Yaani kama mlevi sio mlevi, nikalala. Sasa nilivyolala pale nilikuja kuamka saa 6. Hoi, niko hoi kama nimetoka kulima.
Watakuwa walikupeleka shamba,
Ehe, wakakulimisha eh.
Yaani nahisi walinipeleka gambush.
wakakupeleka mashine, ukashiriki kazi nyingi sana.
Walivyo yule aliopewa jukumu kwamba mpeleke mpaka chumbani kwake akaona sintanie, mimi namwacha hapa.
Ndio maana niliamka na vumbi.
Wacha kwenye corridor tu hapa.
Eh, yeye akashuka zake akasepa.
Ah, walimwacha pale makusudi ili ajue.
Swebe acha zako wewe.
Ah, eh.
Ehe.
Basi sasa kweli Dina walinipeleka kule, leo ndo nanifungua masikio.
Mm.
Kwa sababu nilivyokuwa nimechafuka lile vumbi sio la kawaida.
Sasa na mimi mwenyewe najiuliza kwenye korido vumbi unalitoa wapi?
Nakwambia nilianza kujifuta, nimejifuta afu kucha chafu.
Ulilima wewe? Eh. Da, ulikuwa unapalia majani maskini ya Mungu.
Nikarudi nikalala.
Ah, watu wabaya.
Yaani mnajua naweza nikalia nyie, msifanye masiara.
Basi tuendelee mama.
Basi nikalala, asubuhi nikaamka. Bado akili hainiambii kama ni kule kwa yule mgonjwa.
Mm.
Lakini nilivyolala, ile nilipopata usingizi nasikia
Sasa si unadili na mambo mengi, kwa hiyo hujui ni nini
Mm.
sijui nini.
kinaendelea.
Nasikia sauti inaniambia achana na huyu mtu. Achana na huyu mtu yupi? Huku na posti mwingine namuombea huyu, hata sijaanza kumposti bado. Namuombea yuko Mwanza nimemwacha. Asubuhi yake nikaamka ndo namalizia zile kazi zilizonipeleka Musoma. Kwa hiyo nikasema hapa ni deal na huyu mtu, nianze kumuombea siku mbili tena nitalala hapa, afu ndo nitaenda Mwanza. Nikaenda. Sasa mali nakuja kujua ndo yeye kasababisha, ndo hapo. Nimerudi hotelini, nimesali, nimemaliza kusali, Mungu nisaidie, nikalala.
Mm.
Usiku huo sasa.
Nikavaa rozari mbili, nikalala na Biblia, yani nikaekea kichwa
Mm.
Mm.
rozari huku nikaishikilia, Mungu wangu nakuomba unisaidie. Kilichonitokea jana, na nilisali nikapigana na mashetani mpaka nikanena.
Mm.
Nikalala. Sasa ile chumba nilichokuwa nimelala Kitanda ni kirefu. Yaani unaweza ukaingia uvunguni ukaenda kutokea kule. Dada, ile Biblia, rosari niliziacha kitandani nikaingia uvunguni. Kaamka nimelala uvunguni. Nikasema ujinga huu. Niliondoka Msoma siku hiyo hiyo. Nikasema sasa ili kumnyoosha huyu ibilisi.
Yaani kilichokukuta uvunguni ulijipeleka mwenyewe, ulijikuta?
Mwenyewe nilijikuta huko.
Yaani automatically yuko uvunguni mwa kitanda.
Yaani uvunguni. Alafu ile Biblia, kilichoniudhi mimi ni jinsi ambavyo nilikuwa nimeikumbatia ile Biblia alafu nikaiacha kitandani nikaenda uvunguni.
Wewe upo.
Zile rosari nilikuwa nimevaa shingoni, nilizivuaje nikaziacha kitandani mimi nikaenda uvunguni. Shetani ana mpango wa ajabu.
Sana sana.
Shetani, huyu shetani kwa kweli nilikuja kuwaza.
Unatakiwa uwe na nguvu sana kumshinda.
Nikawaza yawezekana
Alafu watu wanamsingiziaga shetani kirahisi rahisi, sio mimi shetani, kumbe mwenyewe ana kazi zake za kuwaweka watu uvunguni kwenye corridor.
Dina, unajua hata watoto wengine wanaweza kuwa baba zao ni shetani. Kwa ile style, haki ya Mungu kuna watoto ambao baba zao ni mashetani.
Hatari sana.
Kwa hiyo nilichokifanya, niliamka, nikasali, nikampigia mchungaji, tukafanya maombi. Akaniambia mchukue huyo mgonjwa uje naye Mwanza. Nikaenda nikamchukua. Sasa ni kilichoniogopesha ni kuondoka naye kwenye gari yangu. Nisije nikaenda kupata ajali.
Mngepaa, ungejikuta tu unapaa kaa ndege.
Kaa ndege.
Sio mnaelekea wapi?
Nilifika stendi, nikamshusha stendi, wakaenda na basi, lakini basi walipata pancha zaidi ya mara mbili mpaka
Nageuka njia.
Hiyo basi.
kufika Mwanza. Nilivyofika Mwanza niliwaambia Bugando, wakaenda Bugando, nikawalipa, nikawatafutia chumba, nikaambia mama hapa nimenawa. Kwanza nasafiri naenda Ulaya, nitarudi baada ya miezi 6. Ili niondokane tu na ile familia. Kwa hiyo mama ananipigia simu.
Uko unaona roho yako inatoka.
Wewe nilijua hapa naondoka. Na hiyo sasa sio mara moja. Mwanza tena nishalala barazani, lakini ilikuwa sio ya kiivo.
Ya hii ya kulimishwa ilikuwa kali. Tetee.
Flora Nitetee. Pamoja na kwamba anafanya mambo ya kutetea ya nini, lakini swala la biashara zake halikwepeki. Si unajua ana biashara zake za kutosha tu eh?
Sasa nitakula nini?
Umeona eh?
Biashara hizi zinazohusu watu na ngozi zao, urembo.
Urembo, maana ndo kitu cha, unajua ndo kitu cha kwanza Flora kufanya.
Yeah.
Urembo, saluni, kabla ya haya mengine yote.
Yeah, hizo ndo zilikuwa biashara zangu.
Hiyo ndo jambo lake la kwanza kabisa.
Hivyo vingine vyote vilizaliwa kutokana na Flora Salon.
Okay.
Flora amekuja na vitu vya kupendeza pendeza. Naona kuna hiyo kubwa kubwa kabisa ndio imenifanya niwe interested.
Hii ni sabuni
Inaitwa Nifo.
Miracle Fruit Soap. Ni sabuni ya matunda Dina.
Hii nimefungua ikiwa ushauri yako.
Fungua tu mama, nusa.
Miracle.
Nusa mama.
Sabuni nimezoea kuona ipo kwenye kipande au kwenye kimiminika.
Yeah.
Hii naiona ipo kama kwenye kama lotion.
Kama lotion hivi.
Inatumikaje?
Hiyo unachota, una nini mikono kama unafanya scrub hivi, alafu unanawa.
Ni kwa ajili ya uso.
Ni kwa ajili ya mwili mzima. Ni mwili mzima, lakini maajabu ya hiyo sabuni Dina, inafanya kazi ya ajabu. Yaani kuna mtoto alikuwa, yani achana na chunusi. Chunusi hiyo ninagusa tu. Siku ngapi chunusi bye bye.
Hamna kitu.
Lakini nilikutana na mtoto alikuwa na vibarango mpaka ameoza. Yaani anatoka usaha alafu anatoa harufu kali sana. Kwa hiyo kilichotokea mimi mamake akawa anamuogopa, sema nimeshampeleka hospitali lakini haimsaidii chochote. Mimi nilivaa gloves nikamnyoa yule mtoto, ukiangalia ngozi yake alikuwa anatisha kweli. Lakini nilianza kumpaka hiyo dawa, hiyo sabuni. Nikampaka nikawa namfuatilia.
Kwa tuseme ni sabuni dawa.
Ni sabuni dawa. Nikampaka nikawa namfuatilia. Baada ya siku 7 nilienda kumfuata mtoto Dina, muangalie mtoto. Siku 7 tu akabadilika akawa hivyo. Kwa hiyo
Hiyo ndio alikuwa kichwani hivyo?
alikuwa hivyo.
Ni nini?
Kwa hiyo ni ugonjwa tu kama vibarango, magonjwa ya ngozi, eczema, zile pumu za ngozi. Hii sabuni inasaidia sana. Ni sabuni ambayo naitengeneza kwa mafuta ya mlonge, mafuta ya parachichi, mchele na nazi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo viko kwenye hii sabuni na ndio vinafana maziwa ya mbuzi.
Yeah.
Kwa hiyo ni dawa
Maziwa ya mbuzi, nilikuwa nikisikia kwamba maziwa ya mbuzi ni dawa.
Yeah, maziwa tiba kubwa sana.
tiba sana.
Mimi nilitokea kwa babu yangu upande wa mama alikuwa mfugaji sana. Kwa hiyo mbuzi ilikuwa ni lazima sisi wadogo wadogo mfano tunywe chai ya maziwa ya mbuzi. Alafu na ni mazito, mazito.
Yeah, sana.
Hata njano yake ni tofauti kidogo na ya ng'ombe.
Tofauti.
Yaani maziwa ya mbuzi yanafanya vitu vingi sana sana, ni dawa pia, hata tu sio ya kupaka, hata ya kunywa ni dawa sana.
Kunywa.
Na ukiangalia vitu vingi, dawa nyingi zinatengenezwa na maziwa ya mbuzi, maziwa ya kondoo, ndio wanaotengeneza dawa nyingi. Lakini sisi tunafuga na hatuna habari.
Sisi tunataka nyama choma tu.
Tuchome tule kimepita.
Maziwa ya ng'ombe tu labda.
Maziwa ya ng'ombe. Lakini ukisikia maziwa ya mbuzi watu wana kinyaa hivyo.
Yana kashombo.
Yana shombo.
Lakini mbali pia na hii kuna maziwa ya ng'ombe pia. Unaona kama hii hapa natengenezea maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe yale yanatengenezwa Burundi.
Kwa hiyo nikishatengenezea Burundi, hapa Tanzania kwa kweli nilishindwa kupata mtu wa kunitengenezea vizuri. Kwa hiyo natengeneza perfect kutoka Burundi.
Mm.
Na yamechanganywa maziwa, mafuta ya ng'ombe, mafuta ya avocado na mafuta ya mlonge na antimisia. Antimisia ni zao ambalo linalimwa Tanzania, linaenda kuuzwa Marekani. Likishauzwa kule linatengeneza vidonge, vinaletwa hapa, tuna meza vya kupunguza labda matatizo ya saratani, sukari, pressure. Sisi ndio tunaletewa tunatumia, lakini tunavyo hata tuna habari wala hakuna anayejua.
Mm. Lakini tunavyo hapa hata pengine hata hatuvijui.
Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ninatumia kutengeneza hizi bidhaa. Natengeneza hii chai ambayo imeshasimamisha, imeshatembeza watu kama 15 walio paralyze.
Mm.
Achana na sukari, pressure, sijui vitu gani. Watu 15 wametembea.
Hivi hiyo ulinipa eh?
Nilikupa na shangaa mpaka sasa hivi hujaniambia unajisikiaje. Ni kwamba hujaitumia.
Bado. Mama, nina mizigo. Unajua ile siku nilivyotoka pale nina mizigo kiasi gani?
Subiri nikwambie, si unaona ukiwa na stress.
Sijamaliza hata kupakua.
Subiri nikwambie, mfano una stress Dina, au umechoka, au una headache ambazo zimekuwa kichwani unasikia kama unataka kupasuka.
Mm.
Chukua vijiko viwili, koroga mama, kunywa kwenye maji lita 1, yani unafunguka, unaona kama ulimwengu ni wako. Ni nzuri sana kiukweli, inaenda sana Marekani.
Mm.
Niko na mdogo wangu hapa, yeye ndo anaijua kwa hapa Dar es Salaam.
Ina nini na nini hiyo chai?
Ina mlonge, ina antimisia, ina avocado na matunda mengine ambayo yako sijui tena.
Matunda yetu
Ni majani tu, lakini majani yanayofanya maajabu
ya porini huko, porini huko.
Yeah.
porini.
Mm.
Ukinikuta porini nakusanya vyangu, naomba upite hivi.
Mm. Ndio maana alijikuta yuko kwenda mavumbi huko.
Kwenye korido ambayo haina vumbi.
Walimpeleka kupima dawa.
Ile walinionea.
Legacy ya kile unachokifanya, iwe ni kwenye saluni, iwe ni chakula mpishi, iwe kinyozi, iwe mjenzi, iwe hiyo unayofanya ya kujitolea,
Okay. Okay. Okay.
Hata hivyo vipodozi hivyo sabuni nini, kuna mtu leo unaenda kumtibu anapona, umeacha alama kwake.
umeshatengeneza vyote. Mm. Eh.
Yaani yeye watu wote watamsimulia, mimi nilitumia bidhaa fulani ya Flora, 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 Flora.
Mm-hmm.
Hiyo.
Kwa hiyo ili upate tuzo ya mwanamke wa shoka lazima uwe umekuwepo kwa muda ukifanya hicho kitu.
Mwezi wa ngapi Dina?
Uwe at least umetimiza hata miaka 5 ukikifanya.
Mwezi wa 3.
Sio kwa huwezi kuipata kirahisi.
Oh, kwa hiyo mtu anayeanza sasa hivi hawezi kupata hiyo tuzo.
Ndio maana inaitwa mwanamke wa shoka.
Hiyo mwanamke wa shoka.
Washoka.
Yaani mwanamke wa shoka ameshapanda milima, mabonde, mvua, jua, ameshalazwa nje na majini.
Ashalazwa nje.
Kalazwa kwenye korido, umeona bwana, chini ya uvungu wa kitanda.
Ndio.
Jamani, mkumbuke nimelazwa nje. Hiyo isikinikosa.
Umeona, yani wewe una experience. Yaani mpaka hapo ulipo ni matokeo ya kuwa umenolewa kama shoka, ndio maana unaweza kukata
Yaani ni kisu nakata huku na huku.
upo mama.
Deki.
Kwa hiyo mwezi wa 3 mwanamke wa shoka upo tayari?
Hey. Nikafanye service ya mafuta ya gari ninunue nianze kuandaa. Sasa hivi nitaanza safari mapema, siji usiku. Usiku siendeshi.
Mwanamke wa shoka ni tuzo, sio umefungua saluni leo unapewa tuzo. Uwe na saluni tu, watu wanakujua miaka 5, 10, 15.
Hapana.
Alafu unatuweza vya kupiga kura kwenye mtandao. Alalala. Yaani mimi sisomagi comment.
Mm.
Lakini Dina, tangu umenidondosha kwenye page yako, nilikuwa nasoma comment mpaka saa 8 za usiku. Kabisa. Nikikutana na mwingine nasema huyu hana lolote bwana, awe anafanya research kwanza ndio nisoma zile anavyotukanwa huko chini.
Mm.
Mshenzi wewe uone anavyojituma, nasema Mungu kumbe anajituma. Kwa hiyo yani hizo nilikuwa nasoma.
Wanagombana wenyewe
Yani watu wananunua
Wenyewe tu wanagombana.
Na tumegombana kweli.
kesi. Kwa hiyo unakuta mtu ana comment pale, huyu bwana anafanya vizuri lakini awe anafanya tu research. Sasa hiyo Dina umekutana na watu hawana miguu wote. Unaenda kufanya research, anza unataka kujua kwanza tatizo lao ni nini wakati wanakufa njaa.
ili ujue unawasaidia nini.
Wanakufa njaa wakati huo, hawana chakula, hawajulikani. Hiyo research ifanyeni nyie bana. Mimi research nitafanyaga baada ya kumsaidia.
Mm.
Hivi.
Challenge yako kubwa ni nini haswa? Yaani changamoto yako kubwa?
Changamoto yangu kubwa, changamoto ninayokutana nayo Dina kubwa ni mahitaji. Kwa sababu kuna mtu mwingine unamleta kwa jamii hachangiwi hata mia.
Mm.
Hata mia. Lakini pia changamoto kubwa ninayokutana nayo ni hiyo Dina, nimekusaidia wewe unaumwa kichwa, nimekusaidia kichwa chako kimepona, unataka nianze kuhudumia na mtoto wako na mjukuu wako na nyumba isivuje nzima, na nisipofanya hivyo nadondoka mahakamani.
Mm. Familia nzima.
Mahakamani nina kesi kama 20 hivi zinanisubiri. Nyingi tu nyingi. Na kesi moja ambayo nasema ningekuwa na uwezo wa kukutana na kiongozi mkubwa kama rais wangu wa Tanzania, haki ya Mungu nikamhadithia hiki kinachonitokea, angenisaidia. Kwa sababu mtoto amekutwa ndani aliungua 80% Dina za mwili wake akiwa anampikia bosi wake na wa miaka 9, dada wa kazi ndio.
Mm. Mtoto wa umri gani? Ni dada wa kazi? Du.
Kwa alivyoungulia mle ndani, ametoka nje, mtoto ndani analia, dada naungua, dada naungua, miaka 2. Yule msichana alijitosa katikati ya ule moto akamuokoa yule mtoto wa miaka 2. Katoka naye nje, ametoka nje, nyumba ikajifunga ikaungua. Majirani hivyo wamekuja, bahati nzuri na bosi akaja. Akawachukua mtoto wake na yule mgonjwa, yule mwingine aliyeungua sana. Mtoto wake aliungua kidogo sana. Alimpeleka yule binti hospitali ya mkoa, akasema nimekutana naye tu amepata hili tatizo, naomba mumsaidie, kunaitwa ule msamaha.
Akasepa.
Akapata ule msamaha, mtoto akapelekwa wodini, yeye akachukua kwake akapeleka private. Nimekuja kuchukuliwa na manesi, huyu mtoto anakufa, nimeanza kumhudumia Dina. Kwanza niliwaambia kwa nini mmekuja kunitia huyu mfu? Ameshakufa kabisa, huyu nitamsaidia nini? Lakini nilideal naye mwanzo mwisho, akapona. Nililala hospitali mimi. Alivyopona nikamtafuta yule bwana sasa. Flora nilivyombishi. Nikamkuta mahali anakunywa supu. Nikamuuliza wewe kweli wewe ni mrefu kwenda chini na akili yako ni fupi kama ulivyo mrefu kwenda chini. Kwa sababu huyu mtoto ameungua kimwokoa mtoto wako. Alafu umemtelekeza hospitali. Yule bwana ananisikiliza, mwanasheria.
Anaona unaropoka ropoka tu.
Baadaye nimemaliza pale nikamwambia mpe mshahara wake. Kweli nilikuwa na hasira kama mama. Akaniambia mimi simjui, hajawahi kufanya kazi kwangu na hata kama alifanya kazi kwangu mimi hanidai kwa sababu nimemtibu. Vikaisha, mimi nikapotezea nikaendelea na kazi zangu nyingine. Dina, yule baba, yule mtoto amebaki mikono yake imenyooka, haijikunji mpaka leo ninavyoongea na wewe. Masikio yake yamekuwa hivi kama ngumi, miguu yake ameungua mpaka sehemu za siri, yule mtoto ameungua kila mahali, ana ulemavu wa kutosha. Yule mtoto nimempeleka shule, sasa hivi yuko darasa la 7. Nimekaa naye zaidi ya miaka 8. Sasa hivi yuko darasa la 7. Yule baba alichokifanya ambacho natamani kama rais asikilize hii sauti. Ui. Yule baba amekuja kunifungulia kesi. Ananidai milioni 600.
Kwa nini?
Kwamba nilimdhalilisha, kwa nini nilimsema kwamba yeye alikuwa anakaa na house girl na nini, kwa hiyo anataka nimlipe milioni 600. Nimetafuta watu wakanisaidia kusimamia ile kesi. Tumesimamia ile kesi huko kanda ya Ziwa huko Bukoba. Natoka Mwanza, kesi inaenda kusimamia Bukoba. Nimeshinda ile kesi. Baada ya kushinda nikamwambia nani hakimu basi nilipwe hata zile fidia za kutuma wanasheria. Kuna ile sheria kwamba jilipeni, yani wewe ubaki na gharama zako na huyo abaki na za kwake. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 6, kesi nilishinda. Sasa hivi mwaka jana mwezi wa 12 kanifungulia kesi nyingine, ananidai milioni 400.
Za nini?
Anasema hakuridhika na maamuzi ya ile kesi ilivyosikilizwa. Niambie Dina, leo natafuta hela za kulisha watoto, natafuta hela za wagonjwa, lakini at the same time tena nasimamia kesi imeibuka upya, inasikilizwa, inaanza kusikilizwa. Kwa hiyo natamani nikutane na mtu wa kunisaidia kwa sababu naona hakuna mtu ambaye nakutana naye wa kunisaidia hii issue kabisa kabisa.
Okay. Muda wetu umeisha, ngoja tutalijadili huko nje hili jambo.
Sawa dada, sijali.
Kama labda tutaendelea siku nyingine.
Yeah.